Katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu mashinani. Magavana waliohudhuria wakiongozwa na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi wameahidi kuwekeza katika mahitaji yaliyotolewa na wanafunzi hususan kwenye kongamano lao la kitaifa la ugatuzi. Na mwenzangu Willy Lusige alitumia taarifa ifuatayo.
Kongamano la ugatuzi la watoto la mwaka 2023 limeweza kufanyika katika shule hii ya M-Pesa Academy viungani mwa kaunti ya Kiambu, ambapo watoto kutoka kaunti zote 47 na tumeweza kukongamana hapa kuweza kujadili changamoto na baadhi ya masuala ambayo yanahusika zaidi katika uendeleshaji wa elimu. Kumbuka watoto hawa wanatoka kaunti mbalimbali na watoto hawa wanawakilisha kaunti hizo, hususan yale matakwa na mambo ambayo watoto wanataka katika shule mbalimbali. Kwa hivyo tumekuwa na viwango tofauti tofauti vya watoto hawa wakiweza kujadili kwa undani labda ni kipi ambacho wanataka kiweze kufanyika katika kaunti husika wanazotoka, na pia ni kipi ambacho wanataka taifa zima hususan serikali kuu kuweza kutekeleza. Niliweza kupata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi waliofika hapa ikiwemo gavana wa kaunti ya Mombasa. Leo umefika hapa kutoka Mombasa, labda nini kimekuleta?
Ni sehemu ambayo kwamba tumeweza kufika kongamano la ugatuzi la watoto. Na watoto ni nusu ya Kenya nzima. Tukiwa tutadharau idadi yao ama tutadharau mahitaji yao, tutakuwa hatujaweza kufanya haki na usawa kwa ugatuzi vile inavyopaswa. Na kama kaunti ambayo imekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuangalia masala haya ya watoto, yakiwemo ni mambo ya chakula katika shule zetu za chekechea, shule ambazo kwamba ni za serikali ya kaunti, katika mambo ambayo tumeweza kutoa amri watoto chini ya miaka 5 wasilipishwe chochote katika zile hospitali ambazo ni za kaunti. Katika mambo ya NHIF ile tume roll out, familia ikiwa zitafika 30,000 inamaanisha ni watoto 150,000 wataweza kufaidi katika bima ya afya na mengi zaidi. Ilikuwa ni muhimu tuweze kuja, na hawa pia walioko hapa ni viongozi wa watoto kutoka Kenya nzima. Ilikuwa ni fursa adhimu.
Nimeona yule rais wa watoto ni kutoka kaunti ya Mombasa, labda nini umejifunza kutoka kwa malilio ya hawa watoto?
Ndio. Haijalishi unapotoka, unaweza kuwa mtu ambaye kwamba utaweza kufika mbele. Kijana anaifahamu shule yake, tunafahamikiana. So
Kabla nikuruhusu uende, kumekuwa na changamoto pia za ule mgao wa fedha. Je, mmepokea kama kaunti?
kaunti zimepokea fedha ni kweli, na nia na madhumuni tunaomba ya kuwa iwe ni jambo ambalo kwamba litakuwa ni la kuendelea, sio la kukata, la kuendelea.
I would like to urge you, my fellow children, to be vibrant and speak out. If you have any issues, any questions, any concerns, forward them. Your county governors will be present throughout the week. Ask them questions. I challenge you to ask them questions. Let me challenge you. In your schools, do you have an auditorium like this? So challenge your governors.
Kwa hivyo macho yote sasa yanalenga kusubiri kuona ikiwa je, zile hoja ambazo watoto kutoka kaunti zote 47 wameweza kuzitoa ambazo wanataka magavana wa kaunti husika wanakotoka kuweza kutekeleza, ikiwemo kuboresha elimu, kutengeneza miundombinu na pia kuboresha afya, ikiwa hoja ambazo wameweza kudondoa leo hapa zitaweza kutekelezwa katika siku za usoni, hususan hoja hizo zinafaa kujadiliwa katika mkutano wa ugatuzi wa kitaifa ambao utakuwa unafanyika mwishoni mwa mwaka.